Mwambie mimi ni nani? Ndio nimekubahatisha. Unanionaje? Unafikiri nimetoka Kigoma tu hivi hivi? Waambie bana.
Hebu simjui mwanamke, mbona mnamjua? Hebu twende, simjui mwanamke, mtweni.
Wewe nani unijue mimi?
Kitu kimoja kwamba katika mafanikio kuna wapinzani wengi, kuna shida nyingi. Unaweza kukuta labda mtu katumwa, huwezi jua. Lakini mimi kiukweli simjui na wala na ni sura ngeni kwangu mdada. Sijawahi kumuona, sijawahi kuona naye sehemu yoyote, na kwanza pia sijawahi kuoa na sina mtoto. Maana yake ni vitu ambavyo ni vipya na ni vya ajabu. Yaani kikweli nimeshangaa sana kupata hichi kitu hapa. Lakini poleni sana kwa usumbufu. Tuache na mambo yaliyopita, tuendelee kutumia Frax Product. Frax Product ndio bidhaa namba 1 na ndio bidhaa yenye ubora Tanzania kuliko bidhaa yote ile. Karibuni sana. Kuna swali lingine labda?
Ndio tunaotoka na watu wetu wa Uswahilini, kwa sababu vitu vyote vinaanziaga Uswahilini, na sisi watu wa Uswahilini ndio tunaweza kuenda kupeleka hizi bidhaa kwa watu wetu wa Uswahilini ili wakaweza kuzipokea vizuri. Kwa hiyo la kwanza napenda kuwashukuru viongozi kampuni ya Frax kwa kutuona sisi kwamba tuna nguvu kubwa, tunaweza tukawakilisha bidhaa hizi kuzipeleka Uswahilini. Kwa sina mengi ya kuongea, tutaendelea kushirikiana na kampuni hii na nyinyi waandishi wa habari, media tofauti tofauti, tuendelee kusapoti bidhaa yetu na imani itafika vizuri Uswahilini. Na kama hivi nimeshika mwenyewe hapa miaka ya Kobe Manifongo na kaka Msagasumu na kiongozi, kwa hiyo hakiwezi kikaribika kitu chochote. Kwa hiyo kama upo nyumbani unatuangalia kwa kutumia mitandao, kwa kutumia TV, tumefungua production yetu hii hapa, hii product kubwa. Kwa hiyo tuendelee kutusupport, mtusapoti ili tuweze kufika mbali. Sina mengi ya kuongea.
Mmoja watu ambao unazunguka masoko mengi sana. Kwa nimeshagundua soko la bidhaa za Tanzania limeshikiliwa na watu wachache sana. Yaani maana yake ukija kuangalia makampuni ambayo yanashikilia hizi bidhaa ni kama sio mawili ni matatu, na hao wanaoshikilia hizi bidhaa sio wa Tanzania, ni Wahindi. Kwa hamna Mtanzania ambaye anamiliki kiwanda cha bidhaa yoyote hapa Tanzania. Maana yake ni tuna nidhamu pia ya uoga ya kukatishana tamaa, sio kiwanda ni kigumu, kiwanda kinahitaji kapito kubwa. Hapana. Unaweza ukaanza na kapito ndogo, lakini mwisho wa siku ukakua. Kwa hiyo sio lazima uwe na hela nyingi uanzishe kiwanda, hapana. Tunaanzisha kidogo kidogo hivyo hivyo, na mimi mwenyewe nimeanza sasa hivi mwaka wa 3. Mpaka sasa hivi na ofisi pale tutaenda kuifungua. Lakini pia nahakikishia kwamba sasa hivi kwa kiwango nilichokifikia ni kiwango kikubwa sana, na inaweza kuzalisha kiwango chochote kile nikamuuzia mtu yote yule, na ndio maana mnaona nembo ya ubora iko hapo imetulia. Na ambassador mmoja ambaye ni DJ Mami from Wasafi TV na Wasafi FM. Huyu alikuwa ni kwa ajili ya bidhaa za kike, lakini nikakumbuka kwamba nina bidhaa pia za kiume, kwa nini siwe na vijana wenzangu? Alafu hawa ni vijana wenzangu na ni watu ambao pia ni wapambanaji. Mimi nimeamua nitumie wapambanaji ili mradi bidhaa yangu pia ifike mbali. Hao ni wadogo lakini wapambanaji. Kwa najua kupitia wadogo wenzangu tutanyanyuana wote na tutafika sehemu fulani. So lazima nimtafute mtu mkubwa eti kwa sababu ana jina ndo nimpe bidhaa zangu? Hapana. Bidhaa zangu mimi naziamini. Hata kama atakuwa ni mdogo kiasi gani, bidhaa yangu itafika sehemu ninayotaka mimi, kwa sababu bidhaa tayari ina ubora na tayari najiamini na bidhaa yangu. Siwezi kutumia nembo ya mtu kufikisha bidhaa yangu, hapana. Bidhaa yangu inajiuza yenyewe, basi nitatumia vijana wangu, hao wote ni ndugu zangu na ni watu ambao ni familia. Kwa hiyo tunaendelea kunyanyuana taratibu na tutafika. Bidhaa ni bora, nawahakikishia sana, mtumie pia hizi bidhaa. Hata waandishi wa habari, bidhaa hizi ni bora kwenu.
Rai yako kwa vijana wa Kitanzania?
Pia tu Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, dunia imebadilika na mnaona spidi ya mzee wetu John Joseph Pombe Magufuli. Ni serikali ambayo imenyoka, hakuna longolongo. Unajua zamani kulikuwa kuna mambo ya rushwa nini, mtu na kitu chako bora lakini kinachotoka kwa mtu cha mwingine kwa sababu kaeka hela. Sasa hivi vitu hapana, havipo. Maana kama una kitu chako na ni bora, lazima kitaonekana tu. Hamna ujanja ujanja unaweza kufanyika. Kwa kama kuna kijana ambaye ana bidhaa yake na anataka ipate nembo ya ubora, afuate mwongozo, afuate taratibu, na naamini kwamba kama ina ubora na anaiamini, lazima itapata nembo ya ubora, kwa sababu sasa hivi hamna ujanja ujanja, sasa hivi vitu vimenyoka, tunaenda kwenye ukweli.
Bwana, kwa jina naitwa Chatu Mandota, kama dunia na Watanzania wanavyonijua. Leo hii nipo hapa kwa ndugu yangu kabisa Kinasa Msukuma katika uzinduzi wa bidhaa zake za Frax Product. Mimi nikiwa kama mwanafamilia na balozi ambaye nimechukua jukumu hili la kuzikusanya hizi Frax Product na kuwapelekea Watanzania na kujua umuhimu. Kama mnavyoniona hapa, hata mkiangalia nywele zangu zimependeza kwa ajili ya Frax Product. Ni bidhaa ambazo Kabla hazijatoka na hazijaletwa mtaani kwa siku kama hii ya leo, tulichukua kwanza tukajaribu tukuangalia kwamba kitu ambacho tunawapelekea Watanzania, je, kitakuwa ni kitu kizuri ambacho Watanzania hawataweza kulalamika, ni kitu ambacho kwa kweli kwanza bei yake rahisi, alafu kinapatikana kwa urahisi, na vile vile ni kitu ambacho tumeamua kukileta Uswahilini kwa sababu Uswahilini kuna vitu vingi, alafu Uswahilini kuna vipaji vingi. So mimi pamoja na ndugu yangu Kinasa Msukuma tunaomba mtunge mkono, mtusupport kwa sababu tunatafuta riziki. Mkiangalia familia zetu zote ni za kimaskini, na katika kujikwamua tumeona tusifanye majambo mengine tofauti tofauti kama wengine wanavyofanya. Tumeamua kujiongeza na kufungua bidhaa ambazo kila Mtanzania ambaye anapata kipato cha chini au kipato chake ni kidogo, lakini ataweza kumiliki na kununua bidhaa ya Frax product na kuitumia kwa usahihi. So tunaomba mtunge mkono na mtusapoti. Asanteni sana.
Swali lolote labda.